Haujambo mwana IBM Channel, ukuu wa Mwafrika na MBM Channel. Karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mapinduzi nchini Gabon baada ya kupinduliwa huyu mtata anaitwa Ali Bongo, kwa sababu Gaboni ni taifa ambalo ni dogo tu kijiografia, lakini ni taifa ambalo lina madini mengi mengi ya manganizi, na ni taifa ambalo limekuwa likiongozwa na familia maana huyu aliyepinduliwa anaitwa Ali Bongo. Ali Bongo ameachiwa madaraka na baba yake Omar Bongo. Nafikiri watu wa zamani mtakuwa mnakumbuka vizuri Omar Bongo. Watu wa vijana wa sasa hivi hawa wao tuwaache tu, wako busy na wakina Mwijaku, haina shida. Lakini Omar Bongo ndiye aliye mpindua, Omar Bongo ndiye aliyemwachia mwanaye Ali Bongo madaraka pale wapi? Pale Gabon. Sasa haya mapinduzi haya ni mapinduzi ya namna gani? Ni mapinduzi ya ukweli au ni kiini macho? Kiukweli mapinduzi ya Gaboni mimi ninavyoyaangalia ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Haya mapinduzi ya nini ya Gaboni, nchini Gaboni, baada ya Ali Bongo kupinduliwa. Kwa nini ni mbwa kala mbwa? Kwa sababu aliyempindua huyu Brice Nguema ni binamu yake na Ali Bongo. Sijui unawezaje kumpindua binamu yako alafu yani nafikiri mnanipata vizuri nikiongea hivi. Kwa hiyo sio kila mapinduzi ni mapinduzi yamekusudiwa kwa ajili ya kumkomboa mtu mweusi. Hapana. Angepindua mtu mwingine tofauti na hii familia, na nina sababu kadha wa kadha, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kwani hata kama amempindua lakini yeye kama ana azima nzuri na taifa la Gabon, si mambo yataendelea? Sasa wewe nisikilize vizuri. Haya ni mapinduzi ndugu yangu ya mbwa kala mbwa haya. Haya sio mapinduzi yale ukasema ni mapinduzi ya ukweli kabisa. Kwa sababu huyu Brice Nguema mwenyewe, huyu ni general, ukumbuke, ni general ambaye alipewa ukuu kuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi wa rais, ambaye rais huyu si mwingine ni Ali Bongo, ambapo Ali Bongo sasa amepinduliwa. Kwa hiyo sasa haya mapinduzi namna tunavyoyaangalia au namna ambavyo natakiwa uyaangalie kwa undani zaidi, haya sio mapinduzi kama yale yaliyotokea Burkina Faso kwa bwana Ibrahim Traore, kwa sababu yule kweli kapindua kweli nchi, na yule kweli ana azima ndani ya kutaka kusaidia taifa la Burkina Faso. Yule kweli unaona kabisa mzimu sasa ule wa Thomas Isidore Noel Sankara umerudi ndani ya nani? Ndani ya Ibrahim Traore. Na Traore mwenyewe sasa unajua amezaliwa hajamkuta Thomas Sankara duniani. Maana Thomas Sankara ameuawa na Blaise Compaore mwaka 1987. Huyu dogo huyu Ibrahim Traore yeye amezaliwa mwaka 1988. Kwa wamepishana. Yaani hapo kuna kama mwaka mzima hivi. Wakati Thomas Sankara amekufa, kwenye ukuu wa Mwafrika wanasema ile roho ya Thomas Sankara ikatoka ikaenda ikaingia ndani ya huyu kijana, huyu kijana akazaliwa 1988, kwa sababu ni hiyo hiyo Burkina Faso hiyo. Sasa huyu Ibrahim Traore unaona kabisa huyu kweli ni mwanamapinduzi. Ukija huyu aliyempindua Mohamed Bazoum hapa Niger. Ukija kwa huyu unaona kweli huyu ni mwanamapinduzi huyu, kwa sababu ya vitu. Lakini haya mapinduzi ya Gaboni tunakuwa na mashaka nayo sisi kama wana IBM Channel, na miashike vizuri maneno yetu, kwa sababu wakati mwingine waga tukiongea hivi watu wanapinga, wanapinga, afu mwisho wa siku wanajua, kweli mliongea. Namna tunavyoyaangalia mambo, miashike vizuri maneno yetu, kwa sababu huyu general huyu anaitwa Brice Nguema, yeye ana uhusiano mzuri sana na Marekani, ana uhusiano mzuri sana na Ufaransa, lakini pia amejenga nyumba nyingi tu ana majengo kule Marekani. Sasa leo unawezaje kumpindua Ali Bongo Ili hali wewe mwenyewe umempindua, umesema huyu 1 2 3 huyu anatumikia hao manini mabeberu, na wewe mwenyewe huko huko kwa mabeberu una nyumba zako. Mapinduzi ya kweli haya? Si kila mapinduzi Afrika yamekusudiwa kwa ajili ya kuwakomboa watu weusi. Natakiwa tuweze kulielewa hilo. Si kila mapinduzi Afrika yamekusudiwa kwa ajili ya kumkomboa mtu mweusi. Kuna mapinduzi mengine yanaratibiwa na manyang'au wao wenyewe kwa sababu ya viongozi fulani fulani ambao wanakuwa na misimamo dhidi ya mataifa yao. Sisemi Ali Bongo alikuwa na msimamo dhidi ya taifa lake, no. Ila Ali Bongo inawezekana ni yeye mwenyewe amesuka huo mpango wa ili apinduliwe kwa sababu hali inaenda kuwa ni mbaya zaidi. Inawezekana. Na pengine aliona akiendelea kubaki madarakani kunaweza kukatokea machafuko, kwa sababu kumbuka amepinduliwa baada ya uchaguzi na akatangazwa yeye ni mshindi, na baada ya kutangazwa yeye ni mshindi, wakati mambo yanaonekana kabisa ni wa upinzani ndo wameshinda, kiongozi wa upinzani ndo wameshinda, ndipo hapo sasa tukasikia Brice Nguema, huyu General Brice Nguema ambaye ni mkuu wa kitengo cha ulinzi wa rais, amemweka rais kizuizini, amempindua. Mapinduzi ya namna hii yaliwahi kutokea. Kwa mfano, nikupe mfano, Colonel Muammar Gaddafi alipinduliwa yule. Lakini walioratibu huo mpango ni wakina nani? Walioratibu huo mpango ni manyang'au kupitia bwana mmoja pale alikuwa anaitwa Mahamudu Jibrili. Na Mahamudu Jibrili baada ya mzee Gaddafi kuuawa akaja akasema huu ndio wakati tuliokuwa tunausubiria. Unakaa unajiuliza, walikuwa wanasubiri wakati huo ili wafanye nini? Kumbe wao ndio walipanga. Mahamudu Jibrili kumbe ndo alikuwa kibaraka wa nini? Wa hawa manyang'au. Ndio wamepanga wakampindua Gaddafi. Na yale yalikuwa ni mapinduzi pia. Rudi nyuma kwenye historia, mwaka 1961 ambapo mzalendo wa Afrika Osagyefo Kwame Nkrumah wa Ghana ameenda ziara huku Vietnam. Alafu akiwa Vietnam anaambiwa kuwa kule nchi imepinduliwa. Aliyepindua ni nani? Ni kijana wake kabisa naye muamini. Na huyu kijana wake anaitwa nani? Emmanuel Kotoka. Kijana aliyempa ujenero ni kijana anayemwamini, anaambiwa nchi kule imepinduliwa. Okay, Emmanuel Kotoka alipindua nchi kwa sababu Kwame Nkrumah alikuwa ni dikteta na watesa wananchi wa Ghana? No, that is not true. Emmanuel Kotoka amepindua nchi kwa sababu alikuwa ni pandikizi la CIA. Kwa sababu Kwame Nkrumah alikuwa ni tishio kwa hayo mataifa mengine hayo. Kwa ndo maana kuambia si kila mapinduzi Afrika yamekusudiwa kumkomboa mtu mweusi kutoka kwenye mikono ya manyang'au. Mapinduzi mengine wameyapanga wao wenyewe. Kwa usiamini sana mapinduzi ya Gaboni. Mapinduzi ya Gaboni ni mbwa kala mbwa. Yaani sio mapinduzi ya kusema eti haiwezekani, kwa sababu kama miaka zaidi ya 50 madaraka yamekuwa kwa familia hiyo. Alitangulia mzee Omar Bongo. Omar Bongo amekuja amemkabidhi madaraka mwanae Ali Bongo. Alafu naye anayepindua Brice Nguema, huyu General Brice Nguema, yeye ni binamu wa Ali Bongo. Yaani mnaona hivi vituko, hiki ni kiini macho hiki. Mapinduzi ya Gaboni kwa kweli mimi siyaelewi. Nasikia taarifa nyingi, oh, Ufaransa sasa amepoteza madini ya manganizi kutokea Gabon na hivi na, lakini siamini. Hebu tulipe muda hili swala. Time will tell. Lakini mapinduzi ya Gaboni ni tofauti kabisa na mapinduzi ya Burkina Faso. Ni tofauti kabisa na mapinduzi ya Niger kwa bwana Ibrahim Tchiani. Kwa sababu Ibrahim Tchiani amefurumusha kabisa yule kibaraka wa Ufaransa Mohamed Bazoum. Furumushia mbali kabisa huko. Na Wafaransa wamegoma kuondoka sasa hapo nini? Hapo Niger. Wamesema hatutambui hii serikali. Haya, ubalozi wa Ufaransa wakakatiwa maji, wakakatiwa umeme.
Na wakasema yeyote, hiyo serikali ya huyu bwana nani huyu Tchiani, Ibrahim Tchiani, wakasema yeyote atakayeenda kule kwenda kuwasaidia kwa maji, umeme, huyu atakuwa ni adui wa Niger. Lakini wamegoma kuondoka kwa sababu wakiondoka pale, the moment wameondoka ndio Ufaransa inafilisika, kwa sababu nishati inatumia nuclear. Nuclear inatumia nishati ya nini? Au yani nishati, yes, nishati inatumia nuclear, lakini hiyo hivyo hayo manini hizo nuclear power plant zinatumia madini ya uranium ambayo wameyatoa wapi? Wameyatoa Niger hapo. Lakini naenda kaangalie Niger yenyewe namna ilivyo, hali yake ni mbaya mno. Watu wa Niger yani ni 18% tu ndio wana umeme. Lakini nenda kaangalie Ufaransa, wamekujengea mijumba mingine ambayo ni anasa tu. Lakini wanatoa wapi? Wanatoa Afrika. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amepiga picha kwenye vault ya dhahabu. Yaani dhahabu zimejaa mpaka huku juu na hawana mgodi hata mmoja. Wanatoa wapi kama sio kuiba Afrika? Na kuiba Afrika ilikuwa Mali pale. Kwa sababu Mali ndio tajiri, wana migodi 860 ya dhahabu. Lakini Mali na kwenyewe kumepinduliwa. Mtaalamu yule Assimi Goita, Captain Assimi Goita. Kija hapo Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Ukija hapa Niger, kuna huyu mtaalamu huyu nafikiri ana cheo cha ukapteni au general huyu Ibrahim Tchiani. Nenda Guinea. Kifika pale Guinea, Alpha Conde alipinduliwa na mtaalamu yule mwamba anaitwa General yule kwa Mamady Doumbouya, amepinduliwa na yeye pale. Lakini haya mapinduzi ya Gaboni hatujayaelewa sana. Huyu Brice Nguema hatujamuelewa sana kwa sababu huyu bwana binamu yake na rais aliyepinduliwa. Hii mapinduzi ni ya mbwa kala mbwa haya. Mimi siyaamini. Siyaamini na wala siyaelewi. Sasa sijui na wewe bwana IBM utaniambiaje? Je, wewe unayaelewa haya mapinduzi ya nini ya Gabon? Yaani kuna vitu tu ambavyo vinaonyesha tu kuwa hapana, hapa haya mapinduzi hatuyaelewi. Tukasema okay, waacha tuone muda utatuambia nini. Lakini wale wanaopindua kweli, ukumbuke wale wako upande wa Urusi. Na sio kila mapinduzi yanayopinduliwa, sio kila mapinduzi yanalenga kumkomboa mtu mweusi. No, kuna mapinduzi mengine yanaratibiwa na hawa hawa manyang'au kwa ajili ya kuondoa kumuondoa kiongozi aliyeko madarakani kwa sababu ana misimamo kama ile misimamo ya ujamaa. Ndio maana nilikupa mfano ule wa Magufuli. Umeona? Yani hajazidisha nini yake ya kutawala, yuko ndani ya muda, lakini mataifa makubwa yanasema huyu ni dikteta. Unakaa unajiuliza dikteta manake nini? Alafu kitu kingine mnatakiwa muweze kujua, udikteta ni cheo. Udikteta sio mtu mbaya. Maana unajua kuna huyu alikuwa anaitwa Julius Kaisari wa Rome, Italy. Aliongoza vizuri ile nini Italy, na ikabidi wampe cheo cha udikteta. Udikteta ni cheo, nitakuja kulifafanusha hilo vizuri. Kwa sababu huyu ni dikteta, huyu ni hey, si mimi ndio na jamani, mapinduzi ya Gaboni mimi sijayaelewa. Ndugu zangu, hebu niambieni basi nyinyi mmeyaelewa? Mbona mimi naona kama haya mapinduzi ni ya mbwa kala mbwa? Nyinyi wenzangu mmeyaelewa? Kama umeyaelewa basi utatuachia comment yako hapo. Tunakushukuru sana sana mwana IBM Channel. Mwenyezi Mungu akubariki sana.